Tumeona jana Young Africans wameweza kumtambulisha Allan Okello ambaye ataenda kuongeza kitu kwenye timu yao Young Africans. Yapi maoni yako kuhusiana na kijana huyu mdogo ambaye amekuja kwenye kikosi cha Young Africans?
Ni sajili nzuri sana ambayo Young Africa wameifanya. Kijana mwenye talent kubwa kutokea Uganda, Allan Okello. Na Young Africa nafikiri kwenye timu yao miaka mingi sana wanatafuta mtu ambaye anaweza akacheza upande wa kushoto ambaye mwenye uwezo kama Allan Okello mwenye talent kubwa. Walimchukua Stefano Azizi, unakumbuka mwanzoni wakati Azizi anaingia Young Africa walikuwa wanajaribu kumchezesha upande ule wa kulia. Kuna wakati unakumbuka Faisal anacheza namba 10 alafu Azizi anacheza kule, lakini baadaye Azizi mwenyewe ndo alikuja kusema kwamba hawi comfortable akicheza upande wa kulia, anataka acheze katikati. Baadaye nafikiri wakarudi tena wakaenda kwa Okla Magic, bado haikuwa vile kama walivyotaka. Umeona pia msimu huu amemchukua Celestine Ecua, bado hawapi kile ambacho wanakihitaji. Sasa safari hii wameenda tena kwa Allan Okello. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa uwezo wa Okello na kile wanachokihitaji Yanga safari hii wamechukua mtu sahihi, japokuwa tunajua siku zote usajili ni kama kamari. Anaweza akaja Okello bado aka struggle, lakini akaja akatoa kile ambacho wamekitarajia. Na ukiangalia quality ya Young Africa wachezaji waliokuwa nao, kama ataongezeka na Allan Okello, basi nafikiri kutakuwa kuna balaa kubwa sana ambayo linaweza kwenda kutokea, kwa sababu sipati picha kushoto kulia kika Okello, kushoto Pacome Peodoh, alafu ndani hapa namba 10 kuna mtu wa kuitwa Maxi Mpia Nzengeli, au Nzengeli akaenda kushoto, alafu namba 10 hapa akacheza Pacome Zouzoua. Unaona kabisa hili ni balaa kubwa sana. Alafu pale kwenye ushambuliaji Dep akakaa pale, unaona kabisa ni usajili ambayo imeenda kuongeza kitu na moja ya sajili bora kabisa ambayo Young Africa wameifanya mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Ni mchezaji mwenye talent kubwa Allan. Pia Simba Sports walimtaka kwa nyakati tofauti tofauti, lakini wameshindwana, ila kwa wao nafikiri Young Africa kupitia Engineer Hersi kwa ushawishi wake wamefanikiwa kwenda kumchukua. Umeelewa? Kwa sababu Simba wao walikuwa wanamtaka sana Okello, lakini nafikiri waliambiwa ofa yao ni ndogo, waongeze ofa. Simba wao wakarudi wakaona kama ila waliotajiwa ni nyingi, wakarudi chini. Lakini nafikiri Hersi Said yeye alikuwa serious na kumhitaji Okello. Kwa hiyo akaenda, akabidi asafiri mwenyewe akapush deal, ameenda amepush deal, imefanikiwa.
Okay, pia Young Africans wamekuwa ni watu ambao wakiwa wanafanya sajili nzuri sana ambazo tukiona hata kikosi chao sasa hivi tukiangalia tunaweza tukasema hakuna wa kuwafananisha. Unadhani Celestine Ecua anaweza akapata mkakati mgumu sana kutokana na usajili wa Allan Okello?
Kuwa na kazi ya kufanya kwa sababu mpaka anakuja kuwa manake yeye alikuwa ndio mchezaji namba 1 kwenye position hiyo, lakini alivyokuja nafikiri imekuwa tofauti na kile ambacho wamekitarajia Young Africa. Kwa hiyo ukiona siku zote unaletewa mtu kwenye position yako alafu mtu mwenye quality kubwa, ujue kabisa wewe hautoshi. Ndio tuna kauli tunasema ukiona sabu inafanyika alafu anaoingia ni golikipa, anayetoka sio golikipa, sio beki au mshambuliaji, ujue kabisa anayetoka golikipa. Kwa hiyo ukiona hivyo unabidi uweke akilini kwamba hapa mimi kuna taa nyekundu nawashiwa hapa kabisa, naambiwa kabisa kwamba mimi sikizi mahitaji. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kwa yeye kuweza kumshawishi mwalimu apate nafasi kwenye mpira. Kwa position wanaocheza wale ni wanacheza namba 10 winga zote mbili. Una Ecua anaweza Okello akaja akaonesha kitu chake na akaonesha kitu chake na bado akacheza wote na isiwe dhambi. Kwa hiyo nafikiri kwa Ecua kama ulivyosema ni mtihani kwake na anatakiwa ajiulize sana, ajipange sana, la sivyo safari ya kwao itakuwa imeshaiva hapo kwa ujio wa Allan Okello.
Sawa, tumekuwa tukiona wachezaji wengi tofauti tofauti ambao wakitokea taifa ya Uganda na nchi za jirani, walikuwa wapo wengine wamekuja wamefaulu, wengine wanafeli. Unamwona Allan Okello akiwa amekuja akifeli katika klabu ya Young Africans?
Hapo sasa mimi jibu la moja kwa moja sina, kwa sababu Kiwango chake, uwezo wake, timu wanaoenda naamini ana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kufeli ipo kwa mchezaji. Waliwahi kufeli wachezaji wengi sana duniani. Nakumbuka mimi Chelsea walikuwa na Drogba, lakini Chelsea walishawahi kumsajili Andriy Shevchenko, alikuwa mchezaji bora Ulaya kipindi hiko, mshambuliaji bora kabisa duniani, alifeli. Walimchukua Fernando Torres, bunge moja la striker kutoka Liverpool kipindi hiko Torres anafunga kila aina ya goli, lakini kwa Chelsea alistruggle. Madrid walishamsajili Ricardo Kaka akiwa kama mchezaji bora wa dunia, lakini akaenda Madrid akastruggle. Kwa hiyo mimi najua sajili zilivyo. Kwa hiyo siwezi kujimaliza kusema afeli, no. Anaweza akafeli, anaweza vile vile asifeli. Ila kwa ninavyomjua Okello ni mchezaji ambaye naona kabisa Young Africa anaweza kucheza. Kama ikitokea issue ya kufeli basi ndo mpira kama tunavyosema. Yaani mpira ndo upo hivyo, mchezaji anaweza akafaulu, mchezaji anaweza akafeli.
Okay, tuhamie kwa wapinzani Simba wa Yanga ambao ni Simba Sports Club. Tumeona wamemtoa mchezaji wao Awesu Ali Awesu kuelekea klabu ya Police kule Kenya. Unadhani Awesu Awesu ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri ambacho anaweza kukifanya ili mradi aweze kufikia ile performance yake, kwa sababu tulikuwa tunamuona kwamba kwenye klabu ya Simba Sport alikuwa ana struggle sana, alikuwa na ile ingia toka mara nyingi sana alikuwa anaanzia bench. Una kitu gani ambacho cha kumshauri Awesu Ali Awesu ili aweze kukifanya kule Police Kenya?
Cha kwanza ni kujituma, ajitume na ajijue yeye ni nani na anataka nini kwenye mpira, kwa sababu hii chance ya pili ya tatu anaipata. Awesu alienda Azam akashindwa, akaondoka akaenda KMC, ameenda Simba tena ana struggle, saizi ametoka ameenda Polisi. Kwa hiyo ni chansi ambazo kila siku anazidi kuzipata kwenye maisha yake. Sasa tunasema kila siku bahati haiji kila siku, wala nafasi unazopata hazijirudii. Kwa hiyo unavotolewa kwa mkopo una rumu manake ya kwenda kujifunza, kwenda kuongeza kitu. Kwa hiyo Awesu ana rumu ya kujifunza na rumu ya kuongeza kitu. Aende Polisi akajue nini kilichompeleka. Kuna mawili, aidha ataongeza kiwango atarudi tena Simba, au ataongeza kiwango labda kuna timu nyingine anaweza akapata kubwa zaidi ya Simba ofa akaondoka, au Polisi tu pale pale wakamuelewa wakaamua kubaki nayo. Kwa hiyo ni chance kwake yeye mchezaji kama mchezaji kuonesha kile alichokuwa nacho.
Okay, tumalize na hili hapa. Kumekuwa na sajili ambazo zinafanyika na klabu ya Young Africans pia na Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba tumekuwa tunaona kwamba wamekuwa wakistruggle sana kwa msimu huu kuleta sajili ambazo zina manufaa makubwa katika klabu yao. Una kipi cha kuzungumza kutokana na tumeona wapinzani wao Young Africans wamesajili wachezaji ambao ni wazuri pia kwa kuangalia tu, sio tuzungumza na pia hata tukiangalia kwa upande wao tumekuwa tukiona kwamba yani ni timu ambayo inasuasua kwa kipindi hiki, au ni tuseme ni scout ya Simba ni ina shida.
Nafikiri Simba kuna matatizo kwenye viongozi. Viongozi wa Simba wana shida, sababu viongozi ndio wanaochagua hiyo kamati ya usajili. Kwa Simba hilo tunalizungumza kila siku, kwa sababu pia wamepoteza ushawishi. Ushawishi hawana. Leo hii Simba wanaenda kumtaka mtu kama Okello, wanamshindwa. Elisi anaenda tu anamaliza deal. Zamani wakati Hans Poppe yupo tulikuwa tusikii haya yakitokea kwamba labda mchezaji anaweza sijui nini. Hans Poppe alikuwa anaweza akaenda akamaliza kazi mwenyewe, lakini Simba tangu walivyompoteza Hans Poppe wamekosa mtu kama Hans Poppe. Sasa hiki anachokifanya Elisi ni vitu ambavyo alikuwa anavifanya zamani Zakaria Hans Poppe. Kwa hiyo nafikiri wana kazi kubwa ya kufanya Simba kwenye eneo zima la uongozi, wajipange waweze kujua shida ipo wapi, kwa nini kila mchezaji sasa hivi wanamkosa. Kwa hiyo mimi katika sehemu hiyo nasema kabisa kwamba Simba wamepoteza ushawishi, Simba wamepoteza nguvu kwenye eneo hilo la kuanza kuwaambia wachezaji waje kwenye timu yao. Kwa hiyo nafikiri wajipange, wajue wapi wanapokosea waweze kurudisha ushawishi. Sasa hivi Yanga wana ushawishi kusema kweli kuliko Simba, ndio maana umeona hata dili ya Okello hii ya pili mfululizo ya Musa Barakonte unaikumbuka, hii sasa hivi ya Okello. Kwa hiyo hii ukiona inaenda hivi sio nzuri, kwa sababu siku zote mpinzani wako ndo unatakiwa unashindana naye umzoofishe, lakini sasa hivi kila siku unaonekana Simba wao ndo wanazoofishwa na Yanga. Kwa hiyo kimpira hata kwa washabiki wa Simba wanajua hii sio nzuri.
Tumalize na fainali ya NMB Mapinduzi Cup. Una utazamaje huu mchezo ambao wanaenda kucheza hii dabi ya Mzizima?
Haya, mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa Yanga pamoja na Azam.
Lakini nafikiri Yanga wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na mwalimu mzuri pia na wachezaji wao wengi wakubwa wenye quality wengi wapo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viwili vinaweza vikambeba Young Africa, lakini Azam nafikiri wana wachezaji wengi vijana wazuri, wana mwalimu bora Ibenge. Mimi kwangu ndo kocha bora kabisa kwenye ligi yetu. Nafikiri talent yao wanaweza wakafanya jambo leo pia, lakini Young Africa nafikiri hiyo nafasi ya kuwa mabingwa wanayo kubwa mno mno.